Na unajua, unaona mpaka unaanza kupata ukakasi. Wangapi tangu mmeokoka hata mtu akikwambia mambo unasikia ukakasi, si ndio? Kwa sababu wao wanafikiri wewe ni yule yule, kumbe wewe umehamishwa, kuna kitu kingine kiko ndani yako. Hivyo ndivyo ulivyokovu. Ngoja niwashuhudie kidogo. Mimi nakumbuka nilipohamishwa hiyo miaka zaidi ya 25 iliyopita, nilipohamishwa nguvu za Mungu zimejaa ndani yangu, Mungu amekaa ndani yangu. Naanza, nilikuwa naona hata nikitembea hivi nikikanyaga wadudu chini ni kama nafanya dhambi. Yaani sitaki hata kukaa na watu hivi, naona watanisemesha mambo mabaya, sitaki. Nilikuwa nachagua hata na watu wa kukaa nao, nilikuwa nachagua na watu wa kutembea nao, nilikuwa nachagua. Kwa sababu gani? Najua hawa watanichelewesha, watanivuruga, hawa watatukana, nitasikia matusi yao, nitajisikia vibaya, hawa watasema mambo mabaya, sipendi. Unajua kwa nini nimehamishwa? Siwezi kufanana na wao. Na mimi ninasema wewe uliyeokoka umehamishwa, hauwezi kufanana nao tena, hautaongea kama wao, hautafanya mambo kama wao, kwa sababu wewe ni wa tofauti, umeingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo toba yenye mabadiliko, jambo la kwanza, hiyo toba inakuandaa wewe kupokea ufalme. Lakini jambo la pili, hiyo toba inakufanya wewe kupokea jambo jipya, taarifa mpya, majira mapya, mambo mapya, nyakati mpya. Yaani kwako wewe yanakuja mambo ambayo kabla ulikuwa huyajui, ulikuwa huwezi. Maana yake ni nini? Unapokea mabadiliko, unapokea vitu vipya, unaanza kufanya mambo ambayo ulikuwa huwezi, unaanza kuomba na ulikuwa huwezi, unaanza kuwa jasiri na ulikuwa mwoga, unaanza kutokuogopa na ulikuwaga ukitishwa kidogo unaogopa, unaanza kuona huruma kwa wengine wanaoteswa. Kwa nini? Umepokea jambo jipya. Yaani sikia nikwambie, lazima ufili hiyo kwamba wewe umepokea jambo jipya. Wewe umepokea majira mapya. Wewe umepokea baraka mpya. Wewe umepokea staili ya maisha mpya. Wewe umepokea, kwa sababu ufalme wa Mungu ni jambo jipya kwenye maisha yako. Ni jambo linalokuja na zawadi, linakuja na vipawa, linakuja na baraka, linakuja na ushindi. Kwa lazima ndani yako uone umepokea kitu kipya chenye thamani, chenye heshima, kinachokutofautisha, kinachokufanya uwe maalum. Mimi ninakumbuka jamani, huyu Yesu alivyo na raha. Mimi katika watu ambao walipata bahati, niliokoka nikiwa katoto. Unajua ile nimemaliza darasa la 7 tu nikaokoka. Unajua, kwa sababu ya kupokea lile jambo jipya, nilikaa miaka kama 3 ndani ya wokovu. Kwanza nilianza kuwa mwalimu wa Sunday school, wanaanza kuona vipawa ndani yangu. Na unajua nilikuwa naokoka kutokea wapi? Nilikuwa naokoka kutokea familia ya kiganga. Inawezekana wewe leo unaona umeokoka kutoka kwenye familia ngumu. Tuulize, nilikuwa natokea kwenye familia ambayo shangazi yangu anayezaliwa pamoja na baba yangu ni mganga wa kienyeji. Na mimi alikuwa ananipenda sana. Nilikuwa nakaa kwake. Nilikuwa ananifundisha kutoa yale matunguli, sijui kufanya fanyaje. Alikuwa ananifundisha. Na mwenyewe baadaye alikuwa anasema, alikuwa anaona nina nyota kali sana. Kwa alikuwa ananipenda kwenye mambo yake, alikuwa ananipenda. Lakini nilipookoka nikatoto katika familia ya watu ambao hawana habari juu ya Mungu, hawaelewi juu ya Mungu, hawana habari. Nyumbani waganga wa kienyeji wanapishana. Weka toto utasemaje? Mimi sitaki. Lakini nilipookoka niliona nimepokea jambo jipya. Nilikuwa nina ujasiri, wakiniambia sasa waganga, naambia mimi siwezi kushiriki hayo mambo. Wanapiga, wanapiga, wakimaliza nawaambia siwezi kushiriki. Kwa nini? Nimepokea kitu kipya. Na nikaanza kuona na kanisani kwetu wanaanza kuniona mimi ni tofauti. Baada ya miaka 3 ya wokovu wangu nikiwa mdogo sana, wakaniweka kwenye baraza La usuluhishi wa ndoa. Hebu fikiria, nilikuwa katoto. Kwa nini? Nilikuwa nikisimama nikimshauri mtu, nikiongea na mtu hivi, mtu anasikia kubadilika. Wanasikia zile hekima ambazo sio za kibinadamu tena. Watu walikuwa wanakuja kwangu wakiwa na shida, wananiambia mtumishi, tusaidie. Wanaweza akawapita na makatekesi na wainjilisti walioko hapo, wanakuja kwangu. Kwa nini? Nimepokea badiliko. Na mimi nasema katika jina la Yesu, mko watu hapa, badiliko linapiga kelele ndani yako, unataka kuzuia, usizuie hilo badiliko, pokea hilo badiliko. Kuna wengine mmeanza kujiona hapa, sasa mbona kama nitakuwa tofauti na wenzangu? Mbona sasa wenzangu kama watanionaje? Kule kazini wananionaje? Hapa napokaa nao wananionaje? Wewe haufanani nao tena. Kwa nini? Umepokea badiliko. Haleluya! Na hilo badiliko halizoeleki kwa sababu umepokea jambo jipya. Sasa hivi una kiu ya maombi, una kiu ya kumfahamu Mungu, una kiu ya kusikiliza nyimbo za Injili, una kiu ya kusema mambo mema. Ukisikia jambo baya, unasikia masikio yako hayataki. Kwa nini? Umepokea badiliko. Na mimi ninasema pokea hilo badiliko na likaishi ndani yako na ukakue katika hilo badiliko, maana wote tulipokeaga hivyo na tukaendelea. Na sasa hivi sio tu tumepokea badiliko, tumekuwa sehemu ya hayo mabadiliko, na unatamani wengine pia wabadilike. Na kuna watu wengi wanajishangaaga kwamba sasa mbona yani sielewi, yani mbona watu hawatakuelewa. Nataka nikwambie hawatakuelewa kwa sababu watakuona wewe ni wa kawaida, na wengine wanakwambia nani Glory Ifakara hapa tunampa wiki hii, nani Mona maisha haya tunampa mwezi huu, atakuwa amerudia mambo yale yale ya zamani. Hata na mimi nilipewa wiki, mwezi, miezi, miaka, baadaye wakakubaliana ameshindikana. Sikia niwaambie, kwa sababu nawatia moyo nyinyi mliookoka, asikudanganye mtu. Niliokoka nimemaliza darasa la 7. Yaani kwa lugha ya leo ndio nimepevuka, ndio nimebalee. Na unajua tunaishi huko kijijini, familia za kifugaji, mzee Lubeleje anajua, mnafanya kutumwa. Unakaa na kundi la vijana wenzako, wakiona wewe huendi kutongoza wanakushangaa. Sikuwa nakaa mjini, nyumba za kupanga kama huko, watu hawafuatilii maisha. Unakaa kijijini, kila watu wanakujua in and out, wanafuatilia maisha yako. Wengine wanakupeleka kabisa, wanataka kukupelekesha kwenye hayo mambo. Lakini sikiza nikwambie, inawezekana. Haleluya, inawezekana. Na sio niliokoka nikakaa, niliokoka nikakaa na wokovu, nikadumu na maisha yangu ya kumtazama Mungu, nikatembea miaka ya kutosha. Hivi ninavyokuambia ya kutosha, unanielewa? Ya kutosha, zaidi ya 10 na kitu, niko na Yesu wangu, sijaoa, niko na Yesu wangu. Huyu Grace unayemuona huyu Grace unayemuona, na yeye huko ameokoka kivyake. Mimi nilikuwa nahubiri mikutano ya Injili kama hii, Grace na wenzake wanakuwa wanatimu, wanaombea mkutano. Nimetembea na Yesu. Asije akakudanganya mtu akakwambia na ujana huu unawezaje? Inawezekana. Tuko tuliokaa, tuliosimama, tuliyemheshimisha Yesu, na inawezekana. Wengine mtatishwa kwamba kuokoka unapenda, lakini na ujana na unajua shetani atawatumia watu wa karibu yako. Unisikilize kwa makini, atatumia marafiki zako.